Habari zenu wa Tanzania. Hii message ni kwa ajili ya serikali haramu, serikali batili ambayo ipo madarakani baada ya kuua Watanzania zaidi ya 10,000. Serikali ambayo kwa sasa inashikilia nchi kwa mtutu wa bunduki na vitisho na utekaji na kila kitu. Niko hapa kuwasihi kwa mara nyingine tena. Tafadhali wasikilizeni wananchi wanachowaambia. Tumefika hapa kwa sababu mlijiona nyinyi ndio wenye hati miliki ya nchi. Hamkutaka kusikiliza vilio, maoni ya wananchi. Sasa mimi nawasihi, wasikilizeni wananchi. Wasikilizeni wananchi sasa hivi. Na nawaambia hivi ni kwa sababu hivi Tanzania, sijui kama mnajua hili au hamjajua. Ni hivi, Tanzania hairudi kuwa kama zamani bila haki kupatikana. Tanzania hairudi kuwa kawaida. Amani haitorudi Tanzania bila haki kupatikana. Why? Ni kwa sababu sasa hivi wananchi wamepata uamsho. Watanzania wamepata uamsho wa kupigania haki. Watanzania sasa hivi wamejua umuhimu wa kupata katiba mpya. Wamejua umuhimu wa kufuatilia siasa za kwenye nchi zao, ya kwenye nchi yao. Tanzania haiendi kutulia. Watanzania hawaendi kutulia. Hakuna kinachoenda kuendelea kama zamani bila haki kupatikana. Lazima haki ipatikane. Nyinyi mnaojifanya ndio wenye nchi, huu ni muda wa kuelewa kuwa sasa hivi wenye nchi wamepata uamsho, wameamka. Hiyo yani hiyo si amani mnayoitaka ya kuendesha hizo gari zenu za ufisadi kwa amani, hamtoipata hiyo amani kwa sababu wananchi wameshaamka. Haki gani wanaoitaka Watanzania? Watanzania wanataka katiba mpya. Watanzania wameelewa sasa hivi umuhimu wa katiba mpya. Wanataka katiba mpya ipatikane. Sasa hivi Watanzania wanataka ipatikane serikali ya mpito itakayotoa katiba mpya na kurudisha nchi kwenye uchaguzi wa haki ili Watanzania waweze kupata haki yao ya kuchagua viongozi wao, waweze kuchagua rais wanayemtaka, waweze kuchagua wabunge wanaotaka, waweze kuchagua madiwani. Bila hivyo Watanzania hawaendi kutulia, mioyo yao haiendi kutulia. Hamuwezi kuwaekea Watanzania bunge hili la majangili mkadhani waenda kutulia. Hii nchi inahitaji serikali ya mpito, inahitaji haki. Wasikilizeni watu, la sivyo tarehe 9 Disemba.